Kwa hiyo Mtume yeye sallallahu alaihi wasallam alipata faraja kwamba mtu wa mwanzo alimpata mkewe Mama Khadija radhiallahu anha, basi akapata sapota nzuri. Alikwenda dawa ikenda, watu wakaanza kuamini ile dawa, wakaamini kwa siri kwa siri kwa siri, mpaka sasa ilifika wakati ndio afhamul ghalibun, wanakuja kuingia wale wanaume washoka, wanauliza kina Omar radhiallahu anhu, auliza, kwani wewe si mtume wa kweli? Ambia mimi mtume wa kweli. Hichi tunachokilingania vipi? Si haki? Ah, ni haki. Sisi ndio wenye haki au hawa ndio wenye haki? Ah, sisi ndio wenye haki, hawa wako kwenye nini? Batili. Kaambia hakuna kuficha, peleka peleka hewani, kitakachotokea masuala ya ulinzi niachieni mwenyewe. Yeye ni fani yake ulinzi. Wenyewe walishangaa, wanakuta vitu vinatolewa wapi? Nje. Kwa hiyo kila siku nankusuha min atrafiha afahumul ghalibun, labda watu wasifanye kazi. Wakiwa watakuwa hawafanyi kazi, hakuna kushinda wala hakuna atakayepungua. Watapunguzwa wao kila siku, wataritadishwa. Wakiwa wenye haki hawafanyi kazi, maana isije ikachukuliwa dhana hii kwamba Allah apunguza yeye mwenyewe. Allah anapunguza kwa kupitia sisi. Tukifanya kazi vile alivyotutaka Allah tufanye na taratibu tukazipitia vile zitakiwavyo kama alivyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania, basi tutakuwa na ile swali la kuwauliza wale wenye dhulma, afahumul ghalibuna, hivi watashinda? Jawabu ni kwamba hawashindi. Ni swali bimaana al-inkar, ni swali ambalo limekuja kama ni kuuliza, lakini kwa maana ya kukataa. Unaweza ukauliza kitu kumbe wakataa. Hata Kiswahili hiyo ipo. Unakwenda sehemu unakuta vitoto vidogo, wewe ndiyo mkubwa, una nguvu kuliko wao mara 50. Unawauliza, kuna wakunipiga mimi hapa? Si maana yake kwamba ujibiwe hey, yupo. Unakusudia kwamba hapa hakuna wakunipiga, ndo maana yake. Kwa na swali hili limekuja kwa maana ya swali, lakini lengo ni kukanusha, kwa maana hawawezi wakashinda hata siku moja. Kila siku watapungua, kila siku watapungua, kila siku watapungua. Itafikia siku wakubali tu. Na ndiyo maana makafiri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuta katika kila makafiri au kila nchi ambayo ilikuwa ina makafiri, basi nyingi zao zilifika pahala walikwenda kuomba suluhu wenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tayari wanajua kwamba huyu jamaa vipi, hatumuwezi, kwetu ni hatari. Wanaomba suluhu wenye wao, kwa sababu kazi ilikuwa Mtume sallama afanya, na wale aliokuwa nao masahaba walikuwa wafanya kazi vile inavyotakiwa. Basi shekhe walikwenda mwendo wa spidi, mwendo wa kasi. Miaka 23 Uislamu ushaenea kila sehemu, mbakia sehemu chache tu. Mwendo wa spidi huo, miaka 13 kule Maka, miaka 10 wapi? Madina. Mpaka Allah anasahihisha ile dawa, anasema alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu, mimi nimeridhika. Allah tayari anaridhika na Uislamu ambao Mtume salama akaufikisha, asema nimeufikisha. Na yeye mwenyewe anawauliza masahaba zake, hal ballaghtum, jamani vipi, nimefikisha ujumbe? Wenyewe wanakiri, wanasema umefikisha Rasulullah. Ananyanyua kidole juu mbinguni, Anasema Allahumma shahad, Mola wangu washuhudie, wanakiri kwamba mimi nimemaliza kazi. Sasa wenyewe wakidilei, shauri yao wenyewe. Mimi na wewe hatufanyi kazi, ndio maana. Kwa hiyo afahumul ghalibuna itakuwa kwetu, yarudi kwetu sisi, ndio tutashinda. Maanake hatuwezi kushinda, tutashindwa kila siku na tutaritadishwa kila siku. Watatolewa Waislamu waingie kwenye ukafiri, wakiwa wengine wanajijua, wengine wakiwa hawajijui. Bal mata'na haulai, lakini ni kustareheshwa tu hawa, ushastareheshwa na kwa hujitambui. Wa abaahum, na wazazi wao, hatta tala alaihim alumru, mpaka ukawarefukia umri kwamba hawajaadhibiwa, hawajaona adhabu yoyote katika walioambiwa. Afala yarauna, sawa adhabu hamjaona, lakini afala yarauna, hivi hawaoni anna, kwamba sisi naatil ardha, tunaiendea ardhi, tunaiendea nchi, tunaiendea kijiji, nankusuha, tunafanya kazi ya dawa, tunapunguza kwenye kile kijiji, min atrafiha, nchani mwake. Leo katoka huyu kaingia kwenye imani hii, leo katoka huyu. Afahumul ghalibuna, hivi wao watashinda? Wanafikiria hawezi kushinda. Bal matana haula alkufar, bali tumewastarehesha makafiri hawa, wa matana abaahum, na tumewastarehesha pia wazazi wao, bima basatna, kwa kile tulichowakunjulia, alaihim, juu yao, min ni'amina, katika neema zetu, istidrajan lahum, na tumewapa neema hizo kwa kuwapururia wao, hata tawala bihim, mpaka ukawarefukia wao zamanu, muda, fakhtaru, wakaghururika, bidhalika, kwa huko kupururiwa kwao, wa aqamu ala kufrihim, wakaendelea kusimama kwenye kufuru zao. Afala yara haula, hivi hawaoni hawa almukhtaruna, hawa walioghururika, bini'amina, kwa neema zetu, almustajiluna biadhabina, wanaoharakisha adhabu yetu, hawaoni kwamba anna naati al-ardha, kwamba sisi tunaiendea ardhi, nankusuha min jawanibiha, tunapunguza mle watu katika pembe zake ardhi, bikaharina, kwa nguvu zetu, liahaliha, kuwapunguza wale ahali wake, watu wake, wa ghalabtana lahum, na tukawa sisi ni wenye kuwashinda wao. Fayatabiru bidhalika, hivyo hawaoni wakaweza kuzingatia kwa hilo, hata la yakau bihim, ili wasije kuingia kwao ma waka, au yasije wafika wao ma waka bighairihim, kile kilichowakuta wengineo. Falaisa haulai alghalibina, asema hawakuwa hawa walioshindwa. Falaisa haulai, yani hawakuwa hawa Waislamu ghalibina, hawakuwa wenye kushindwa. Bal hum falaisa haulai ghalibina, hapana, hawakuwa hawa wao kwamba ndio wameshindwa, la, bal hum maghlubuna, bali wao ndio walioshindwa. Tana haulai alkufar, lakini tumewastarehesha makafiri hawa, wamatana abaahum, na tukawastarehesha wazazi wao, bima basatna alaihim, kwa yale tuliyowakunjulia juu yao, min ni'amina, katika neema zetu, na tumewapa neema hizo istidrajan lahum, kwa ajili ya kuwapururia tu, hata tawala bihim, mpaka ikarefuka kwao zamanu muda, fakhtaru bidhalika, wakaghururika kwa sababu ya kupururiwa huko, wa akamu ala kufrihim, wakasimama bado kwenye kufuru zao. Afala yara haulai, hivi hawaoni hawa almukhtaruna, walioghururika, binicmina, kwa neema zetu, almustajiluna biadhabina, wenye kuharakisha adhabu yetu, hawaoni kwamba anna naatil ardha, kwamba sisi ndiyo twaiendea ardhi, nankusuha, tunapunguza kwenye ardhi hiyo, min jawanibiha, pembezoni mwake, bikaharina, kwa nguvu zetu, liahaliha, kwa kuwalazimisha wale watu wa mji huo, wa ghalabatana, na kushinda kwetu, lahum, tunavyowashinda wao, hawaoni kwamba tuwashinda kila siku. Fayatabiru bidhalika, wakaweza kuzingatia kwa hilo, hata la yakau bihim, ili yasije kuwafika wao ma wakaa bighairihim, yale yaliyowafika wengineo. Falaisa haulai ghalibin, hawa sio wenye kushindwa bwana, bal hum maghlubuna, bali wao makafiri ndio wenye kushindwa.
Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa bayanu kufrin, aya zimekuja kutubainishia na kuweka wazi kufuru man yastahzi'u birrasuli, kwa yoyote atakayemfanyia istihzai mtume manake anakufuru. Ndio pale aliposema walaqad istuhziya birusuli fahaka bihi, ikawathibitikia. Kwa hiyo hii inaonyesha kufuru man yastahzi'u birrasuli, kwamba kuna kufuru kwa yoyote mwenye kumfanyia istihzai mtume, haijalishi sawaan bilqauli, istihza hiyo awe aifanya kwa kutumia maneno au alfi'li au kitendo au alishara au hata kwa ishara. Madhal wafanya istihzai kumfanyia mtume, we ni kafiri. Lakini pili, min tabi'i al-insan, miongoni mwa tabia ya mwanadamu alistijali, ni kupenda pupa, kuharakisha mambo. Wakati wal anatu subra, uvumilivu, khalqun fadil, khuluqun fadil, ni tabia bora sana. Min tabi'i linsani, miongoni mwa tabia za mwanadamu alistijali ni kupenda pupa, kuharakisha, si kitu kizuri. Wal anatu subra, uvumilivu, khuluqun fadil, ndiyo tabia bora. Usipende mpupa pupa, kuwa na tabia ya uvumilivu na subra. Lakini tatu, la yakhfadhu min adhabi llahi illa Allah, hakuna anayeweza kuhifadhi au kumlinda mtu na adhabu ya Allah ila Allah mwenyewe. Allah akiamua kuadhibu, hakuna anayeweza kuhifadhi adhabu hiyo, mtu akalindwa na adhabu hiyo, ila Allah mwenyewe ndio anaweza kukuhifadhi wewe na adhabu yake. La yakhfadhu min adhabi llahi au la yuhfadhu, hatohifadhika min adhabi llahi, hatolindwa na adhabu ya Allah illa Allah, ila Allah mwenyewe ndio akuhifadhi. Na mwisho kabisa, maalul batil azawal, mwisho wa batili ni kuondoka tu. Batili vyovyote inavyokuwa, mwisho wake azawali ni kuondoka, lakini kama watu watafanya kazi. Wa maalul haq, na mwisho wa haki albaqa, ni kubakia. Hata ikifunikwa funikwa, ifichwe fichwe, iekewe mizigo sana isije juu, itabakia tu. Maalul batil, mwisho wa batili au marejeo ya batili, azawali ni kuondoka. Wa maalul haqu albaqau, na mwisho au marejeo ya haki ni kubakia. Ndio ile alosema afala yarauna anna naati al-ardha nanqusu min atrafiha afahumul ghalibuna, hivi watashinda kweli? Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize.